Mkuu wa Mkoa wa Dodoma aweze kutoa salamu fupi za mkoa wa Dodoma. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dodoma. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Meja Jenerali Ndayishimiye oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Meja Jenerali Mstaafu Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi. Mheshimiwa Rais, naomba nizingatie itifaki kama ilivyotoka kutambulishwa hivi punde. Mheshimiwa Rais, nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya baraka ambayo tumeipata leo tena katika mkoa wetu wa Dodoma. Lakini nikupe taarifa Mheshimiwa, Dodoma tuko salama na wananchi wanafurahia uwepo wao Dodoma. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana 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 wageni wote mnaotoka nje ya mkoa wa Dodoma ndani ya nchi ya Tanzania, lakini na wale ambao mmetoka nchi za jirani ikiwemo Burundi, karibuni sana Dodoma. Hapa ni makao makuu ya nchi na mahali pazuri ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza vizuri. Karibuni sana sana sana. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba nitoe pongezi nyingi kwako kwa kazi kubwa mnazoendelea kuzifanya kutuonyesha kwa vitendo namna ya kufanya kazi. Mheshimiwa Rais, jana tukiwa bungeni, ukiwa unahutubia bunge, niliangalia muda uliosimama ni masaa 3 kasorobo takriban, ukiwa umesimama unahutubia Watanzania. Muda wote naangalia sana, sema mama jamani, mbona amesimama sana? Mheshimiwa Rais, umetufundisha jambo kubwa sana, tunakupongeza sana. Mpeni maua yake Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, lakini nikupongeze pia kwa kuendelea kuimarisha uwekezaji kwa kasi kubwa katika nchi yetu, na sisi mkoa wa Dodoma leo tunaendelea kushuhudia kazi kubwa uliyoifanya ya kufungua nchi na kuwaaminisha dunia kuwa Tanzania ni mahali salama na pazuri, na wao kufurahia kuja Tanzania. Mheshimiwa Rais, uliahidi na hakika umetekeleza, ulisema lakini ukaonyesha kuwa ulimaanisha. Mheshimiwa, mwekezaji huyu tangu amekuja katika mkoa wetu wa Dodoma, baada ya kuja hapa palikuwa pori, lakini kwa sababu ulisema umeamua wawekezaji wenye nia thabiti wakija wafanyiwe yale yanayotakiwa ili wawekeze. Hapa kwa mwekezaji huyu Mheshimiwa Rais ulitoa fedha kwa ajili ya umeme, umeme ukaletwa mpaka eneo hili la uwekezaji. Mheshimiwa Rais, ulitoa fedha kwa ajili ya maji, maji yakaletwa awamu ya kwanza mpaka eneo la mwekezaji. Mheshimiwa Rais, ulitoa fedha kwa ajili ya barabara, barabara imefika ya lami mpaka eneo la uwekezaji. Hii ni kuonyesha kuwa wakija wawekezaji ambao wana dhamira njema, wewe ulisema utafungua nchi na sasa umemaanisha kweli kweli, tunakupongeza na kukushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais, pia sisi mkoa wa Dodoma kupitia kiwanda hiki tunaona heshima kubwa sana ambapo tutaenda kufaidika kwa ajira na tumeshaanza kufaidika, lakini tunauziana kwenye vitu mbalimbali kwenye kiwanda hiki, lakini pia tunatumia mbolea hii, lakini tutafaidika na kodi ikiwemo service levy kwenye kupitia halmashauri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, na sisi tumejipanga, yale uliofanya upande wako ni makubwa, lakini na sisi tumejipanga kuendeleza kazi hiyo. Sisi mkoa wa Dodoma tunashirikiana kwa karibu na wizara zinazohusika na taasisi kuhakikisha miradi hiyo yote iliyokuwa umeletea fedha inaweza kumhudumia mwekezaji na wananchi wanaozunguka kiwanda, imekamilika kwa wakati na bila kikwazo. Niwashukuru sana wizara zote zinazohusika Mheshimiwa Rais. Nishukuru taasisi ambazo zimefanya kazi hii kwa umakini, TANESCO, DUWASA, TARURA, NEMC, TBS, wote hao wamefanya wajibu wao vizuri. Mheshimiwa Rais, niahidi kuwa wawekezaji hawa kwa kuwa wapo katika mkoa wa Dodoma, mkoa ambao hauna viwanda vingi vikubwa, tutawapa ushirikiano wa kutosha ili wafurahie kuwekeza Dodoma na wafanye wawekezaji wengine waendelee kuja Dodoma. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwaka 2024 kupitia kikao chako cha Baraza la Biashara Taifa uliupa mkoa wa Dodoma tuzo ya kuwa wa kwanza kufanya vizuri katika kuimarisha uwekezaji wa kuvutia wawekezaji wengi katika mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, mimi naomba mbele yako niwashukuru watumishi wote wa Dodoma kwa kufahamu umuhimu wa wawekezaji na kutekeleza maelekezo hayo ambayo wewe umeyatoa kuwa mwekezaji akija asipate vikwazo. Watumishi jipigeni makofi, wakuu wa wilaya, wataalamu mbalimbali kwa kazi nzuri hiyo iliyotupelekea kupata tuzo. Sisi mkoa wa Dodoma tunavyo viwanda vikubwa 12, vya kati 24 na vidogo 3091. Lakini Mheshimiwa Rais, tuko tayari na tunawakaribisha wawekezaji wengine waje kuwekeza katika mkoa wa Dodoma ambao Mheshimiwa Rais wetu amewekeza sana. Tuko tayari kuwapokea ili sasa fedha aliyoweka kwenye miundombinu ianze kurudi kupitia mkoa wa Dodoma. Na Mheshimiwa Rais, mimi naomba nikuombe, kwa sababu unatembea sana, unakutana na watu wengi, bado tunaomba utuletee wawekezaji wengine katika mkoa wetu wa Dodoma na tuko tayari kuwapokea. Mwekezaji, nikupongeze na nikuahidi ushirikiano wa dhati kuhakikisha kiwanda hiki kinaweza kufanya kazi bila vikwazo vyovyote ikiwemo usalama na mambo mengine, ili uvutie tena wawekezaji wengine kuja Dodoma. Ndugu zangu wana Dodoma, kazi aliyofanya Mheshimiwa Rais wetu kwa Dodoma ni kubwa mno. Naomba tumpe ahadi kwa sababu mwaka huu tuna jambo la kufanya naye. Ameshafanya upande wake. Dr. Samia, Dr. Samia, Oktoba. Simameni basi, mbona hamuonekani kama mnanyosha mikono? Dr. Samia, Oktoba. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, tunakushukuru mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa salamu hizo fupi. Waheshimiwa marais, miongoni mwa